Naam, asante sana David kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba shughuli ya kupokea maoni kuhusu hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua madarakani katika ukumbi wa Bomas nusra itibuke. Mwanaharakati Kebaso Morara alifurushwa kwa fujo huku vijana wa makundi pinzani wakizomeana na kukabiliana vikali. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor alishuhudia viti vikipepea angani katika ukumbi wa Bomas. Anaarifu zaidi.
Order! Everyone has an opinion. Order! Piga! Wacheni kupigana. Order! Morara!
Kulikuwa kumechacha katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi, ambapo wenyeji wa Nairobi kutoka maeneo bunge 17 walikuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hoja ya kutaka kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua afisini. Lakini mambo yaliharibika pale mwanaharakati Kebaso Morara na wenzake walipowasili ukumbini na kudai kutaka kufika jukwani mara moja kuzungumza kinyume na mpangilio uliokuwepo. Harakati zake za kutumia mlango wa dharura kukimbia nje kuokoa maisha yake zilitibuka, kwani ulikuwa umefungwa kabla ya mwishowe kuokolewa. Lakini haya hayakuzuia waliofika kutoa maoni yao.
Hatuwezi kuwa na president, deputy president mwenye anaangalia watu wake peke yake. We need somebody who cares for everybody.
Respect for the president is paramount. Our collective and unanimous decision is to ensure we have a country that functions.
Mimi nasema kama ni kuenda hashtag fagia yote. Raila alikuwa anakaa vizuri na Ruto, hakuwa anatuambia mambo ya mlima. Ndio maana niko hapa nikisema Gachagua must go.
Japo wenyeji wengi waliruhusiwa ukumbini, wengine wengi pia walizuiliwa nje. Wanachosubiri sasa ni kuona iwapo bunge litaheshimu na kuzingatia maoni yao jinsi inavyohitajika kisheria, au iwapo ilikuwa ni shughuli ya kuwapumbaza. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.
Sadakta.